Naam, tupo na mwenye msiba wake, mstahiki meya wa wilaya Kigamboni, mstahiki Ernest Mafimbo. Pole sana kwa msiba huu.
Asante sana wanahabari. Msiba huu ni kweli tumeguswa pakubwa, na tuseme kwetu sisi madiwani, kwa mujibu wa taratibu zetu, huyu marehemu pia ni diwani mwenzetu. Ilitokea hili tukio jana kuanza kulipata kwenye mitandao, na bahati mbaya pia jana tulikuwa na kazi maalum ya uchaguzi. Kwa hiyo nalo likawa limetuchanganya kwamba kuna msiba mzito, lakini pia tuna jambo letu. Lakini tunasema tumeondokewa na jemedali, mtu ambaye alikuwa ni jasiri, mtu aliyekuwa na uthubutu mkubwa, lakini pia alikuwa na uzalendo wa aina yake, na alikuwa na uwezo wa kushauri pakubwa, na muda mwingi pia hakuwa mtu ambaye ni wa kubabaisha babaisha. Alikuwa mambo yake yamenyooka. Akiona ukweli uko hapa, anasimama kwenye ukweli, na alikuwa sio mtu wa kupindisha kitu. Kwa hiyo yako mengi, kwa vile ratiba bado tunayo kwenye msiba huu, tutaendelea kubadilisha, lakini ukweli ni kwamba wana Kigamboni pamoja na hatua aliyokuwa anaenda nayo ya cheo kingine, kwa awamu zake tulizokuwa naye amefanya kazi kubwa, na tutaendelea kuenzi mambo yake mazuri aliyoyaacha.
Pole sana, na pengine kuna mengi ambayo mmekuwa mkishirikiana pamoja katika uongozi wenu. Ikumbuke miezi michache tu nyuma kulikuwa na mafuriko maeneo ya Kigamboni na maeneo mengi. Hili nafikiri ni miongoni mwa sehemu ngumu ambazo katika uongozi wenu. Yapi pia maeneo gani magumu ambayo unayakumbuka mlishirikiana pamoja katika kutatua changamoto za wananchi?
Eneo ambalo nalikumbuka sehemu kubwa ni wakati wa mafuriko mwezi wa 4 mwishoni, yale mafuriko makubwa, mimi na marehemu tulikuwa pamoja kwenye misafara ya kukagua mafuriko. Na ikumbukwe ndio siku ambayo pia watu wa mtaa wa Magogoni Tungi walifunga barabara, na ikabidi mkoa pamoja na wizara kuja pale kuja kuweka makarabati matatu yaliyowezesha maji mengi kutoka kwenye makazi ya watu yakaelekea baharini. Alikuja waziri wa ujenzi, tulikuwa na mkuu wa mkoa, tulikuwa na mkuu wa wilaya na viongozi wa chama. Lakini maelekezo ambayo yalitoka pale ni pamoja na watu wa mradi wa DMDP kuja kutuwekea miundombinu ya maji kutoka bwawa la Boko kuja mpaka bahari ya Hindi kule upande wa Magogoni. Na wale watu wakaja tarehe 1, nikazunguka nao mimi. Katika kuzunguka nao mimi, wakamaliza wakasema wakafanya michakato ya kumpata consultants. Baada ya upembuzi huo ndio watapata kandarasi atakayekuja kufanya kazi hiyo ya yale mapaipu kwenda baharini. Sasa kwenye ile shida ambayo bwana aliniletea huyu marehemu, wale mainjinia, nikawa na mawasiliano nao, lakini nilivyoona siwapati kipindi hiki cha kampeni, ni kila nikipiga wapokei. Nilichofanya nikamtafuta marehemu tarehe 24 mwezi huu, ambao siku hiyo hiyo pia nilikuwa na kampeni ya uchaguzi. Kwa hiyo nikasaka nipate majibu ya hatua zilizofikiwa za maandalizi ya hiyo miundombinu ya mafuriko ya maji. Nikampata na akaniambia niko nje ya nchi, nikamweleza adhima yangu kwa nini namtafuta, ili awatafute hao mainjinia wa mkoa waje watupe majibu, sisi tuko kwenye kampeni tunakosa majibu ya wananchi. Akaniambia nalifanyia kazi, nitarejea kwako. Hiyo ndio nani ya mwisho ambayo mimi nimeongea naye marehemu, na ndio kuja kupata siku ya tatu napata taarifa ya msiba asubuhi ya tukio ambalo spika wa bunge akaunti yake ilitangaza. Kwa hiyo ni kitu ambacho kinanikumbuka, nakumbuka hiyo adha ya mafuriko ambayo tumepita naye, lakini bado hatujamaliza naye hii hatua ya utatuzi. Mwenzetu Mwenyezi Mungu amemchukua. Kwa hiyo sisi tutaendelea kuyaenzi yale ambayo ameyaacha, yaliyo kwenye uwezo wetu basi tutaendelea nayo, yaliyo juu ya uwezo wetu tutashirikisha mamlaka zingine.
Pole sana, pole sana.
Asante sana, asante.
Asante sana na nikutakia majukumu mema.
Asante, asante.
Asante sana.
Tunaenda kulipokea kimanispaa kwa sababu tulikuwa bado hatujalipokea.
Asante sana. Shukran sana. Asante sana.
Haya, asante.
Naam, ni mstahiki meya wa wilaya Kigamboni akiwa hapa katika utekelezaji wa shughuli zote za maombolezo na mazishi.
Akijumuika na viongozi wengine na sambamba na kupokea watu mbalimbali wanaofika hapa kwa ajili ya kutoa salamu za pole. Hii ni Daily News Digital, tutaendelea kukujuza kila kinachoendelea hapa nyumbani kwa marehemu Dr. Faustin Ndugulile, mbunge wa jimbo la Kigamboni.